Kampeni za kuwania kiti cha ubunge cha Malava katika uchaguzi mdogo ujao zimeshika kasi wiki moja baada ya uteuzi wa mwenyekiti wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Kiti hicho kilisalia wazi kufuatia kifo cha Malulu Injendi mnamo Februari 17 mwaka 2025. Ushindani sasa ni kati ya wagombeaji wa vyama vya UDA, DCP na kile cha DAPK. Kiti hicho kimevutia zaidi ya wawaniaji 30. Hata hivyo, kuna wachache ambao wako kifua mbele na ndio wanaopigiwa upatu na vyama vyao pamoja na raia. Wale walioko mstari wa mbele ni wakili Edgar Busiega DCP, Seth Panyako UDP, mwanawe marehemu Malulu Ryan Injendi UDA, Caleb Sunguti Roots, mwalimu mkuu mstaafu Enoch Andanje UDA, wakili Leonard Shimaka UDA, Simon Kangwana UDA na Wilberforce Tuvei wa DAPK. Marehemu alishinda kiti hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kwa tiketi ya chama cha Amani National Congress ANC kilichoongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Marehemu Malulu alikuwa akihudumu kwa muhula wa tatu kama mbunge wa Malava. Naibu kiongozi wa DCP Cleophas Malala juzi alimzindua mgombeaji wa chama hicho Bwana Busiega katika mkutano uliofanyika nyumbani kwake katika Kabras Mashariki Jumamosi wiki iliyopita. Bwana Malala aliahidi kwamba kiongozi wa chama hicho Rigathi Gachagua atafanya mkutano mkubwa wa kisiasa kumpigia debe mgombeaji huyo wa DCP baada ya yeye kurejea nchini kutoka Amerika. Seneta huyo wa zamani wa Kakamega alisema chama cha DCP japo ni kipya kimejitolea kupambana vikali na vyama vingine vilivyoundwa zamani. Bwana Busiega amekuwa wakili wa ANC katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na alijiunga na chama cha DAPK chake Eugene Wamalwa baada ya ANC kuvunjwa na wanachama wake kujiunga na chama cha UDA. DCP ya Gachagua IEBC mpya, kiongozi wa DAP Eugene Wamalwa. Hii ni Kongowea TV na subscribe ili uendelee kupata matukio kila yanapojiri. Jina langu ni Michael Sifuna.